Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika ulimwengu huu wa kiburudani hapa 255, au sio bana? Na hii ni 2025 by the way, na hii ni 255 Bongo Tanzania. So japokuwa wamekuwa wakigombana sana, kuna ugomvi mkubwa ambao umekuwa ukitokea mara kadha wa kadha kutokana na kwamba kila mmoja amekupo ni superstar au ni bora kwenye njia yake, mmoja ikiwa ni artist msanii, nikimzungumzia Zuchu, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye industry ya music. Tumeona akiwa na blow up sana na muziki wake pia umekuwa ukielevate kwa kasi zaidi kutokana na namna ambavyo amekuwa akiongeza ule ubunifu wake kila siku kutengeneza hits, hits, hits by hits ambazo of course namfanya pia anazidi kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kukua kwa kasi zaidi kutokea hapa 255. Lakini huyu mwingine bwana amekuwa ni mhabarishaji, mara nyingi amekuwa akitoa taarifa mbalimbali kuweza kuhusiana na watu tofauti tofauti, lakini zile ambazo ziko nyuma ya pazia. Na by the way, hizi ndizo ambazo zimekuwa zikisababisha ugomvi mwingi sana kuweza kutokea baina yake na watu wengine tofauti tofauti, especially ma celebrity, kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akiongoza kutoboa siri nyingi za wasanii, lakini pia kuvujisha connection mbalimbali za wasanii, kuonesha ile lifestyle ya upande mwingine ya wasanii ambao wanakuwa wanaishi, na hii sometimes imekuwa ikisababisha wasanii wanakuwa na kuwa brand yao sometimes inakuwa inashuka thamani na vitu kama hivyo, kutokana kwamba watu wanakuwa wanapata vile vitu ambavyo wao walikuwa sio target yao 100%. So si mwingine bali ni Mange Kimambi. So ni moja kati ya beef kubwa ambalo limekuwa likitokea mara kadha wa kadha kati ya Zuchu na Mange Kimambi, lakini jambo ambalo limekuja kuibuka limekuwa very surprised kwa kila mtu, na of course watu wengi wameweza kushangazwa kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba Mange Kimambi bwana hayupo hapa Tanzania, yuko kipande cha Los Angeles, California, kule ndiko ambako amekuwa akiishi huko, na of course mara kadha wa kadha amekuwa akitoa matukio yake kupitia application yake ya Mange Kimambi app, ambayo of course imekuwa ikimsaidia pia kuongeza maokoto mingi sana na kutumia akaunti zake za Instagram ambazo right now pia zimepata changamoto kubwa sana ya kuweza kufungiwa, na of course amekuwa akipeleka kesi mahakamani mara kadha wa kadha huko Meta kuweza kushtaki na vitu kama hivyo, lakini imekuwa bado haifanyi kazi au hai work out, na hiyo yote ni kutokana kwamba watu wamekuwa wakiripoti akaunti yake kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivipost ambavyo hivi vimekuwa vikileta mtafaruko kwa haswa hawa ma celebrity ambao wamekuwa wakihusishwa na vitu kama hivi. So imekuwa ni problem kubwa sana kwa upande wake, ila jambo ambalo limetokea hivi karibuni huko Los Angeles, California bwana, ni kuwaka kwa moto kwa mijengo mbalimbali na of course kuleta hasara ya takriban bilioni 100 ambayo of course ni dola za Kimarekani hizo nazizungumzia USD, kutokana na vitu ambavyo vimeweza kuungua pale na vitu kama hivyo. So katika hayo maeneo ndio ambayo maeneo ambayo yalikuwa yanapatikana Mange Kimambi au ndio makazi ya Mange Kimambi ambayo yalikuwepo kipande hicho cha Los Angeles. So imekuwa ni moja kati ya ishu kubwa sana kutokana na kwamba idadi kubwa ya watu bwana imeanza kujiuliza kwamba kwa ukimya huu ambao upo hapa imekuwaje, labda ameweza kupatwa na matatizo na vitu kama hivyo, na imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana. So Zuchu amekuwa na ubinadamu apart kwa kuwa amekuwa akigombana sana na vitu kama hivyo, lakini kuna ubinadamu ambao of course unakuwa unamjia na kuweza kumuingia kwamba lazima ajue kwamba Mtanzania mwenzetu yukoje huko na hali yake na vitu kama hivyo, kwa sababu moto umezidi kushika na unazidi kuunguza vitu vingi sana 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 sana. So ameonekana kwamba tafuta details kidogo za kuweza kuulizia kwamba inakuwaje kwa huyu mtu na vitu kama hivyo, mbona haonekani hata kwenye social media kuweza kutoa ripoti since ambapo moto mkali umezidi kushika hatamu na vitu kama hivyo. So hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna namna fulani ambayo ubinadamu umekuwepo akiweka mbele sana kuliko vitu vingine. So comment hapo chini kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea kwa Zuchu kuonekana kwamba anazidi kumuulizia Mange Kimambi katika positive way, while Mange Kimambi sometimes anakuwa anamzungumzia Zuchu katika negative way. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, ku comment, ku like na kushare, kwa sababu New Trending for better info.